Karibu kwenye kipindi chetu cha MIVIGA AFRIKA. Leo tutaangalia miaka 60 ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Jina langu ni Alice Shayo. Studioni niko na mgeni wangu Kanali Ilonda. Kanali Ilonda, karibu kwenye studio zetu za TBC1.
Naam. Asante sana, asante sana, asante sana, nashukuru nimeshakaribia.
TBC1. Niwape hongera kwa kazi ambayo mmekuwa mkiifanya, na sisi kama wananchi wa Tanzania tunajivunia kuwa na nyinyi jeshi letu. Moja kwa moja tuangalie kilichotuweka hapa studio. Kanali Ilonda, kwa nini linaitwa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ?
Naam. Linaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa sababu jeshi hili limetokana na Watanzania wenyewe. Jeshi hili linaundwa na vijana wa Kitanzania na wenye jeshi ni Watanzania wenyewe. Labda kidogo nielezee kwa nini linaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Karibu.
Na mwanzoni lilikuwa haliitwi hivyo.
Okay.
Na pengine unaweza ukajiuliza kwamba tulianza kupata uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Lakini jeshi hili limeundwa mwaka 1964. Hapo katikati kulikuwa na nini? Au kabla ya uhuru kulikuwa na nini? Pengine kwa faida ya watazamaji wanaotuangalia kupitia TBC, ambapo ni televisheni yetu pendwa, televisheni ya taifa, ambapo naamini wengi sana watakuwa wanaendelea kufuatilia hasa maadhimisho haya kupitia TBC. Ni kwamba hapo awali kabla ya Tanzania, Tanganyika na Afrika kutawaliwa na wakoloni, tulikuwa na ulinzi pia. Ulinzi ulikuwa unategemea zaidi ulinzi wa jadi, na kwa sababu tulikuwa na viongozi wa jadi, viongozi wa kimila, kwa hiyo mila na tamaduni zetu zilikuwa ndo hizo hizo zinatumika kuandaa vijana wa Kitanzania kwa ajili ya kulinda mipaka yao, mali zao na kuwalinda wao wenyewe.
Ndiyo.
Lakini tukaja kushuhudia mkutano wa Berlin uliofanyika mwaka 1884 mpaka 85.
Ndiyo.
Baada ya mkutano huo, Tanganyika ikawekwa chini ya himaya ya
Kwa nini waliamua kufanya kitu cha namna hiyo?
wakoloni. Wao walivyoingia wakaona yale makabila pengine walikuwa wanaita warrior force, kwamba wale ndio walikuwa na uwezo kwamba wanaweza sasa wakapambana na waliweza kuthubutu kupambana na wakoloni wale, walikuwa kama wana nguvu, very aggressive.
Yeah. Yeah.
Sasa wakawa ni makabila yale matatu. Lakini baada ya baba wa taifa kulisuka Jeshi la Ulinzi la Tanzania, akasema hapana, ili liwe Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lazima Watanzania wote washiriki kuliunda jeshi lao.
Washiriki.
Ndio likaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Safi sana. Nashukuru kwa hiyo historia, lakini ukiangalia sio kitu ambacho ni kirahisi kufanya hiyo transformation kutoka kwenye jeshi hilo ambalo lilikuwa linatawaliwa na wazungu na kulileta likawa la kwetu sisi wenyewe. Haikuwa kitu rahisi. Ni nini majukumu yenu hasa nyie kama Jeshi la Wananchi Tanzania?
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu majukumu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, jeshi kama jeshi lenyewe halikujipa majukumu.
Ndiyo. Sawa.
Majukumu haya yapo kisheria na yanajulikana, yapo katika sheria za nchi, lakini kikatiba yameainishwa wazi. Nitashindwa kutaja vifungu saa hizi, lakini yapo kisheria.
Ndio.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina majukumu ya msingi makuu matatu.
Sawa.
Jukumu la kwanza la msingi ni kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa.
Hilo ni jukumu la kwanza la msingi. Na tunaposema kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mipaka yetu ipo ya aina tatu, imegawanyika katika pande kuu tatu. Ya kwanza, kulinda mipaka ya ardhini, mipaka ya nchi kavu ambayo tunapakana na nchi nyingine, kuhakikisha ile mipaka imelindwa, hakuna adui wa ndani wala wa nje ambaye anavuka ile mipaka na kuweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kwanza, lakini jukumu la pili ilikuwa ni kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ya kulinda na kuitetea Jamhuri ya Muungano, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala mtambuka ambalo tunaona kuna kulinda na kuitetea katiba yenyewe. Kwenye katiba kumeainishwa na kuna kutetea, kulinda, kutii na kuheshimu mamlaka iliyowekwa. Na mamlaka hii inawekwa kidemokrasia, kwamba itafanyika uchaguzi, watachagua viongozi, viongozi waliowekwa. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania halina budi kuwalinda na kuwatii. Hiyo ni sheria yetu inavyosema. Lakini hata maandiko matakatifu yanasema mpeni Mungu yaliyo ya Mungu na mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari.
Na Kaisari yaliyo ya Kaisari.
Kwa hiyo lazima serikali ikishawekwa madarakani, ni jukumu la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kulinda na kuitii serikali iliyowekwa madarakani.
Ndio.
Kwa hiyo jukumu la pili. Lakini tukienda jukumu la tatu la msingi ni kusaidia kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi panapohitajika. Sasa hii kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia tumeshuhudia kuna edha kumetokea majanga, na majanga hayo sheria inasema kuwe kuna uashiria wa kupoteza maisha ya mwananchi. Na katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania uashiria wa kupoteza maisha ya mwananchi sio lazima kwamba kuwe ni kijiji, ni mtaa, ni mkoa, ni hata kama ni mwananchi huyo, inapokuwepo kiashiria cha kupoteza maisha, mnaona kwamba kuna janga la kupoteza maisha ya mwanadamu mmoja, litakwenda kusaidia mamlaka iliyowekwa.
Mmoja.
Lakini pia kama kuna kupoteza mali, kuhatarisha mali za Watanzania, mnakwenda kusaidia mamlaka iliyopo ambayo ilikuwa inahusika na swala lile, kuisaidia kulinda mali za Watanzania wale zisipotee. Lakini pia kama kuna uhitaji wowote wa jeshi kusaidia jambo fulani ambalo pengine mamlaka nyingine zimeona ni busara kushirikiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Ukiangalia katika ukombozi wa bara la Afrika, sisi tulipewa jukumu la kuangalia ukanda wote wa SADC, na kipindi hicho pia Kwame Nkrumah akawa amepewa ukanda wa Afrika Magharibi na sisi tukabaki upande wa SADC. Lakini kufikia mwaka 1994 tukawa tumemaliza ile mission ambayo tulikuwa tumepewa, na hata Jenerali Mbita, yes, aliandika ripoti yake ya mwisho kusema mission complete ya ukanda huu wa SADC ambayo ilikuwa mwisho ni South Africa, Afrika Kusini, na ikapata uhuru mwaka 1994.
Hashim Mbita, yeah, Brigadier General.
Lakini kuanzia 93 pale tukaanza kuona Tanzania sasa, tukaanza kuingia kwenye operation. Hizi operation ambazo Jeshi la Wananchi Tanzania zilifanya mpaka hivi sasa tunatimiza miaka 60 katika hili jeshi. Je, ni kitu gani ambacho tunajivunia sisi wa Tanzania?
Njia ya kwanza niseme kwa nini hiyo miaka tuliingia sasa kusaidia zile nchi nyingine kama nilivyosema Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe na nyingine. Kwa nini tuliingia kule?
Yeah.
Kwa nini tupoteze vijana wetu? Tupoteze nguvu kazi, tupoteze mali yetu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wengine? Ili kwa nini tuliingia kule? Baada ya kupata uhuru wa Tanganyika mwaka 1964, muasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka bayana sera ya Tanzania kwa mambo ya nje, kwamba sera ya Tanzania nchi yetu, tuseme ilikuwa Tanganyika, ya mambo ya nje ilikuwa inasemaje?
Ndio.
Ile sera inasema hivi: Tanzania pamoja kwamba tumepata uhuru, nchi yetu haitakuwa huru kama nchi yoyote ndani ya Afrika haijawa huru.
Uhuru wetu utakuwa hujakamilika kama mataifa mengine ndani ya bara la Afrika bado yanatawaliwa na wakoloni. Ikatungwa sera ya nchi ya mambo ya nje kwamba sasa tunakwenda kukomboa zile nchi zote, tunakwenda kusaidia kupigania zile nchi. Na ukiangalia vijana wa Kitanzania walikwenda kusaidia zile nchi kukomboa au kuhakikisha wanapata uhuru. Tuliona vikundi vya wapigania uhuru vimekuja Tanzania kufundishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, pengine misaada kutoka kwa wahisani mbalimbali. Na tunapokuja aliyekuwa mkuu wa majeshi wa saba wa jeshi letu Jenerali Davis Adolf Mwamnyange ndiye alikuwa mratibu au msaidizi wa Brigedia Jenerali Hashim Mbita katika kuratibu na kupanga ukombozi wa hizi nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ilifanyika hivyo kwa sababu ya sera ya nchi yetu kwa mambo ya nje kwamba lazima tushiriki kuhakikisha, na kweli ilifanyika kwa ufasaha. Tulishuhudia makambi mengi ikiwepo Morogoro, kuna Mazimbu, Mgagao, kuna kule Tanga na nyinginezo, hata kule Songea. Kwa hiyo ilifanikiwa walivyosema miaka ya 90 nchi zote zikawa sasa zimepata uhuru. Sasa ya pili nije ni nchi gani ambazo baada ya kuzikomboa zile za kusini mwa Afrika zimepata uhuru, tukaanza kuingia sasa katika ulinzi wa amani. Na Tanzania tuliingia kwanza, kwa mara ya kwanza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuingia kwenye ulinzi wa amani ilikuwa mwaka 1994. Kulitokea machafuko ya ndani kwa ndani nchini Liberia. Mwaka 1993 Tanzania ikaombwa sasa kutumia uzoefu iliyokuwa nao wa kukomboa hizi nchi za Afrika ya kusini mwa Afrika iingie sasa nchini Liberia, ambapo Liberia kule ilikuwa ni ukanda mwingine wa ECOWAS.
Okay.
Lakini wakawa na jeshi lao kule la pamoja ECOMOG kule katika kuhakikisha wanamaliza ule mgogoro uliokuwepo wa viongozi wa kipindi hicho akina Charles Taylor. Tanzania ikapewa jukumu kushiriki kile mission, lakini jukumu kubwa ilikuwa ni kwenda kukamata silaha zote, kukusanya silaha zote, ziwe za waasi ziwe za nini. Ukishapunguza zile silaha, katika kuzagaa kwa zile silaha, ndo sasa nchi inaweza ikatulia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tulishiriki kwenye ulinzi wa amani mwaka 1994. Leo hii tunapoadhimisha miaka 60 ya jeshi letu, pia niseme tunatimiza miaka 30 toka tumeingia katika nyanja za kulinda au kushiriki katika ulinzi wa amani.
Operation.
Sasa baada ya hapo tuliona tumeshiriki ni Komoro, ilikuwa mwaka 2008. Aliyekuwa sasa mratibu wa msaidizi wa Hashim Mbita mwaka 2008 alikuwa mkuu wa majeshi.
Hashim Mbita.
Alikuwa mkuu wa majeshi wa saba Jenerali Davis Adolf Mwamnyange. Ndio akakabidhiwa sasa jukumu la kwenda kuisaidia Komoro. Tulishirikiana na Sudani pia kuhakikisha kwamba tunakwenda kumuondoa Kanali Bakari. Tulifanikiwa na ilivyofika tarehe 25 mwezi wa 3, ile nchi Tanzania ikawa imeongoza kukamata ile nchi ya Komoro na kumuondoa rais aliyekuwa madarakani kama dikteta fulani.
Sasa.
Akaweza kutoweka, lakini ni operation ambayo ilifanyika, naweza nikasema duniani ni operation iliyofanyika kwa weledi mkubwa, haikumwaga damu
Safi.
na haikuharibu mali za Wakomoro.
Za raia.
Ni operation iliyofanyika kwa weledi na kwa kiwango kikubwa sana, ilifanikiwa pasipo kupoteza maisha ya binadamu.
Kule Komoro. Kwa hiyo ikafanikiwa. Komoro saizi wako huru wanaendelea. Lakini tumeshiriki Lebanon mpaka saizi tupo. Afrika ya Kati mpaka saizi tupo.
Ndio.
Sudani tumeshiriki na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sawa.
Pia kule Ushelisheli tuliweza kushiriki. Hizo ni nchi ambazo tumeshiriki. Sasa tuje katika sasa ile njia nisema njia ya tatu sasa Mafanikio tuliyoyapata.
Mafanikio. Na tunajifunza nini kwenye hizi operation?
Lakini kabla yes, nisema kabla ya mafanikio, kabla ya mafanikio lazima upate changamoto.
Ndio. Ndio.
Na baada ya changamoto na mafanikio lazima ujue tumejifunza nini.
Yeah.
Sisi kwetu kule katika masomo yetu ya kijeshi tunasema lesson learned. Umejifunza nini?
Yeah.
Kama nilivyosema changamoto, wakati tunaanza kabisa kulinda amani tulianzia Liberia, ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kwenda kulinda amani nje ya nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwamba ni mara ya kwanza katika kujipanga, vikundi vyetu kwenda kule, vikajipanga, vikaenda kule, vikasoma, vikajifunza majeshi mengine ya ECOMOG kule yanafanya nini.
Ndio.
Ndio tukaja na lesson learned, tukapata sasa kuingia katika nchi nyingine kulinda amani.
Sasa.
Tulichojifunza ni nini? Katika ulinzi wa amani, ukiangalia sehemu kubwa mambo majeshi kutoka nchi nyingine kwenda kulinda amani, ukiangalia wananchi wake wanavyoishi maisha ya kila siku, matibabu, elimu na nini, ukitoka kule ukirudi Tanzania, Muislamu, Mkristo na madhehebu mengine, ikifika siku ya ibada utakwenda kupiga magoti kuwaombea viongozi wetu walioko madarakani, Mungu awajalie waendelee kuwa na ulinzi madhubutu uliopo.
Ndio. Uombe. Ni kweli.
Ndio utaona kwamba Tanzania tunastahili na tuna kila sababu kila Mtanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwaombea viongozi wetu walioko madarakani, Mungu awape ulinzi mpana sana.
Imebariki. Yeah.
Tunachojifunza katika ulinzi wa amani ni kwamba amani haina mbadala.
Ni kweli.
Utapata mbadala hospitali utatoka ina mbadala, utatoka Mwananyamala utasema naenda kutibiwa Amana, una mbadala wa kwenda kutibiwa.
Ni kweli.
Utashindwa kusali Kinondoni, utasema mimi naenda kusali Kigoma kule, una mbadala wa kwenda kusali kule.
Ni kweli.
Utashindwa kula chakula fulani, unasema anachagua leo mimi nakwenda kula chakula fulani, una mbadala wa kuchagua.
Ndiyo.
Lakini amani haina mbadala wa kitu kingine.
Ni kweli.
Amani ikitoweka imetoweka. Kuirejesha amani, mali za wananchi na damu za wananchi zitamwagika. Tumejifunza hilo. Sasa tufanye nini?
Yeah.
Ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi wa mipaka yetu, tusiwe na pengine maadui wa ndani na maadui wa nje, lakini ni kuhakikisha kwa madarakani iliyoko inayoongoza na kuwalinda viongozi walioko madarakani, kuhakikisha kwamba ile amani tulionayo haipotei.
Yeah. Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tumesema mafanikio katika ulinzi wa amani.
Yeah,
Fanikio kubwa kubwa sana la kwanza la msingi ni kuhakikisha tunakwenda kuwaweka wenzetu walioko kwenye tabu, waliopoteza matumaini, waliopotelewa na amani yao. Kwa sababu ukipotelewa na amani, kwa mfano kama sisi wa Tanzania, amani ikipotea unakwenda wapi? Nchi ni kazi kubwa sana.
Ni kazi kubwa sana.
Lakini kuna msemo unasema ukiwa na mafanikio mengi unakuwa na baba wengi. Ukiwa na mafanikio unakuwa na baba wengi. Lakini mafanikio yakipotea, kukawa na kufeli sana, unakuwa yatima. Maana yake ni nini? Ukifanya vizuri unasema yule kijana wangu, yule mtoto wangu, yule bwana, yule mwanangu, bwana yule mlimlea vizuri. Kila mtu anajivunia kuwa nawe.
Yeah, ni kweli. Kila mtu atakuwa
Lakini ukifanya vibaya unasema yule mimi kwanza hata simjui. Mimi hata kwanza simjui.
ni kweli.
Kwa hiyo unakuwa yatima, una baba.
Ni kweli.
Lakini ukipata mafanikio makubwa unakuwa na baba wengi.
Uko sahihi.
Sasa tumefanikiwa kulinda amani, kuwasaidia wenzetu ambao kwenye tabu wala wanarejea Katika amani ambayo walikuwa nayo hapo awali.
Ndio.
Lakini pia tumeimarisha na kuongeza ushirikiano na majeshi mengine.
Ndio. Sasa.
Unapoongeza ushirikiano na majeshi mengine, unapunguza nafasi ya kuwa na migogoro na hizo nchi, kwa sababu majeshi tayari mtakuwa mnaongea lugha moja, mnashirikiana katika ulinzi, mnashirikiana katika mafunzo na mnashirikiana katika mambo mengi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini majeshi yetu yanapokwenda kulinda amani, tunatumia lugha ya Kiswahili na lugha ya nchi husika.
Ndio. Ndio.
Vikundi vyetu vinakwenda sasa kuwafundisha zile nchi kujua lugha ya Kiswahili na kwa hiyo tunakuza lugha ya Kiswahili na zile nchi zijue kwamba okay, Tanzania ndo chimbuko la Kiswahili.
Lugha. Ndio. La Kiswahili, ndio, ndio.
Ni mafanikio.
Ndio.
Lakini tunaongeza ujuzi pia.
Ndio.
Ukishirikiana na yale mataifa mengine kulinda amani katika nchi fulani, tunapanua ujuzi wetu.
Ndio. Ni kweli.
Unaona wenzetu wana zana gani, wana weledi gani, sisi tunapungukiwa nini?
Ndio.
Tunajifunza kutokana na mchangamano huu ambao tunafanya.
Ndio. Sawa.
Lakini pia ni kuitangaza nchi.
Ni kweli.
Tunapokwenda katika ulinzi wa amani ni sehemu ya kutangaza nchi. Na vijana wapiganaji wanapokwenda kulinda amani wanaondoka na vitu vingi vya kutangaza nchi yetu, kutangaza vivutio vya utalii, kutangaza mlima Kilimanjaro, kutangaza mbuga za wanyama, kutangaza umoja tulio nao katika nchi, kutangaza upendo tulio nao katika nchi, na kutangaza kwamba Tanzania wana amani na mipaka yao iko salama.
Ndio. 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 Yeah. Sasa.
Lakini tumeongeza wigo wa kuaminiwa na Umoja wa Mataifa.
Wow.
Unapokwenda kulinda amani, kuna aidha umekwenda kwa mwavuli wa Umoja wa Mataifa au umekwenda kwa mwavuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki au umekwenda kwa mwavuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki SADC.
Ya Afrika. Yeah.
Haya yote mwisho wa siku yanajikuta yako chini ya Umoja wa Mataifa, United Nations.
Naam.
Kwa hiyo ili uweze kuingia nchi fulani kulinda amani, lazima Umoja wa Mataifa iwe imejiridhisha uwezo wako wa vifaa,
Ndio. Ndio.
nidhamu ya jeshi lako, vifaa gani ulivyo navyo na ubora wa mafunzo ulionayo.
Ndio. Sasa. Sasa.
Ndio wanakupa sasa kwamba tiki sasa wewe unaweza kwenda kule.
Unaweza kwenda sasa.
Kwa hiyo ni kipimo pia, ukiona unalinda amani Afrika ya Kati, Lebanoni, wapi wapi, ni kwamba Umoja wa Mataifa umepitisha sasa kwenye ile mizania kwamba jeshi lako wewe ni bora, jeshi lako wewe lina zana bora, jeshi lako wewe lina uongozi mzuri, jeshi lako wewe lina amani na jeshi lako lina mafunzo ya kutosha kwenda kulinda amani, kwa sababu lazima upate mafunzo.
Yeah. Sasa. Sasa. Ni kweli.
Lakini mbali na hayo, tunapoingia katika nchi, Tanzania ikipeleka jeshi katika nchi nyingine,
Ndio.
kuna na lengo lingine kubwa, kukuza diplomasia ya ulinzi.
Sasa.
Tunasema defense diplomacy. Unapokwenda kuchangamana kulinda kule na nchi nyingine na nchi nyingine na nchi nyingine, umeongeza diplomasia ya ulinzi. Kwa hiyo ni hatua kubwa, ni mafanikio kama nchi kwamba diplomasia ya ulinzi sasa imekuwa.
Sasa. Ndio.
Kwa hivyo vyote vile, ikikuwa diplomasia ya ulinzi, unapunguza migogoro na jeshi lingine. Ukipunguza migogoro na jeshi lingine, utakuwa umeongeza mafanikio ya serikali katika kukuza diplomasia ya kisiasa.
Ndio. Sawa sawa.
Ulinzi wa nchi ni swala mtambuka, na jeshi peke yake haliwezi kulinda nchi peke yake, kwa sababu ni jeshi la wananchi na wananchi ndio jeshi lao.
Okay.
Kwa hiyo ushirikiano ule wa wananchi pamoja na jeshi lao ndio inakwenda kufanikisha ulinzi.
Yeah. Ndio.
Tunasema sisi tunasema ulinzi wa mipaka, ulinzi wa amani na ulinzi wa nchi kwa jeshi na wananchi ni samaki na maji, havitenganishwi.
Ni kweli. Unajua taasisi, kitu chochote lazima kiwe na malengo, au mtu yeyote lazima awe na malengo yake katika maisha. Sasa je, JWTZ malengo yenu ni nini tunapoenda kutimiza hii miaka 60 tokea kuanzishwa kwenu?
Tunapotaka kusema tuna malengo gani, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwanza tunapoelekea kuadhimisha miaka 60, mimi kwanza niwapongeze Na kuwashukuru viongozi wa jeshi letu.
Sasa.
Mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda pamoja na mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Salum Haji Othman.
Ndio.
Tunapoadhimisha sasa, tunapoelekea kwenye kilele cha miaka 60 ya jeshi letu, wao ndo wameshika usukani.
Sasa.
Toka wamekabidhiwa uongozi huu, usukani wao usingekuwa madhubuti, pengine miaka 60 tusingefika.
Ni kweli. Na hii nafikiri ni kuanzia wale waasisi mpaka hapa tuliko.
Kuanzia wale waasisi, baada ya kuteuliwa mkuu wa majeshi wa kwanza Jenerali Sam Agai Mirisho Sarakikya mwaka 1964, yeye aliongoza jeshi kwa miaka 10 mpaka 1974.
Ndio. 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 Okay. Ndio.
Kipindi cha miaka 10 yote ile ilikuwa ni kuweka msingi, kuweka nguzo kwamba sasa jeshi linakwenda, kwa sababu aliambiwa na baba wa taifa, nenda kaanzishe jeshi, nenda kalisuke jeshi.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Kusuka ni kutengeneza msingi.
Yeah, misingi
Kwa hiyo yeye akatengeneza misingi. Sasa waliofuatia pale, tuliona mwaka 74 mpaka 80, Abdalla Twalipo
Ndio.
alishika pale.
Ndio.
Ndio kipindi ambacho ukiangalia tuliingia katika mgogoro wa vita ya Kagera na tukafanikiwa kuokoa na kukomboa ile ardhi ya Tanzania. Tusingekuwa na msingi bora uliowekwa na Jenerali Sarakikya, huyu afande Jenerali Twalipo asingeweza kushinda vita.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo akimaliza uongozi mmoja, anayefuatia na anayefuatia na anayefuatia ni mwendelezo wa kuendelea sasa kulisuka jeshi liwe imara. Mpaka sasa hizi jeshi letu liko ni jeshi imara sana.
Ndio.
Ni jeshi lenye viwango, jeshi lenye zana safi, jeshi lenye zana za kisasa, zana bora, na ni jeshi ambalo lina utayari muda wowote.
Ndio.
Likipewa kazi, kazi inakwisha. Sasa malengo. Malengo hayo lazima yatokane na majukumu ya msingi.
Sasa.
Lengo tulilonalo jengo la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kuhakikisha mipaka yote kama nilivyoitaja ya baharini, nchi kavu, angani na baharini.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mwanzo wakati nataja mipaka nilitaja mipaka ya ardhini.
Ndio. Sasa.
Kuna mipaka ya baharini au ya kwenye maji na mipaka ya angani.
Ndio.
Kwenye maji tumeona kuna maziwa kama Victoria, Tanganyika, na ziwa Nyasa, bahari ya Hindi, lakini na mito.
Bahari. Ndio.
Ni kuhakikisha mipaka yote imelindwa na iko salama.
Ndio.
Lakini lengo lingine ni kuhakikisha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio. Inasimamiwa vyema.
Inasimamiwa, inalindwa na inatetewa, na kuhakikisha viongozi walioko madarakani waliowekwa kwa njia ya demokrasia wanalindwa na wanaheshimiwa.
Sawa.
Lakini pia mkakati mwingine ni kuhakikisha jeshi letu linakuwa tayari muda wowote, wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, iwe jua iwe mvua, kusaidia na kutetea, kusaidia mamlaka za kiraia pale tunapohitajika.
Ndio.
Ndio malengo yetu makubwa matatu.
Safi. Mtazamaji, kama ulivyosikia, tunaadhimisha miaka 60 ya jeshi letu la JWTZ, na hivi ndivyo tunavyofikia tamati katika kipindi hichi cha MIVIGA AFRIKA. Ni jukumu lako na langu na kila mtu kulinda amani ya nchi yetu. Jina langu ni Alice Shayo. Usiache kutufuatilia hadi wakati mwingine tena.